Katika ukumbi Maruhubi, ukumbi wa utalii Maruhubi, tumekuja na mimi nimealikwa rasmi hapa kuja kufungua rasmi mradi huu mzuri kabisa ambao unashirikisha SUZA, Liverpool University na Wizara ya Afya kuhusu masuala ya quality, kwa Kiswahili quality, ubora wa service ya afya, kushindania maradhi ya TB, maradhi ya malaria na maradhi ya ini. Kwa hivyo maradhi matatu haya maradhi yanachangia sana katika kudhoofisha miili au afya za wajawazito na watoto. Kwa hivyo mradi huu ambao leo nimefungua hapa utafanywa research na kupatikana solution research hiyo, ili tuweze kupambana na maradhi ambayo yanawasumbua kina mama, ni malaria, HIV na ini. Tutapunguza vifo vya kabla ya kuzaa na baada ya kuzaa. Kama unajua kwamba tuna changamoto kubwa sana Zanzibar. Changamoto yetu kwamba mwaka 2021, mwaka 2020, 2021 vifo vya mama vimeongezeka, vifo vya watoto vimeongezeka. Kwa hivyo mradi huu umekuja kwa wakati mwafaka kabisa, umekuja wakati ambapo tunahitajia kufanya uchunguzi yakinifu kwamba je, ni sababu gani zinapelekea kina mama kufariki na watoto kufariki au mimba kuharibika. Sababu ziko nyingi hapa zimeelezewa, lakini sababu za msingi tatu hapa zimeelezewa leo, ambao zinaitwa 3D. 3D maana yake D tatu. D tatu ni delay, kuchelewa kumfikisha mzazi katika kituo cha kuzalia hospitali. Pili, kuchelewa kumshughulikia mzazi anapofika katika kile kituo. Kwa hivyo katika hizi 3Ds ambazo tumekuwa discuss leo, tunasema kwamba yote haya mafunzo yanapatikana, wataelezwa watu wetu, wazazi wetu kwamba mara tu mwanamke anapojihisi amepata ujauzito, anazaa njiani, hakuna uchungu umeanza tu pale pale, mpelekeni mzazi hospitali. Akifika kule tayari ushapunguza hiyo delay ya kufika hospitali. Ya tatu, wafanyakazi wa afya wahakikishe kwamba mzazi anapoingia tu wanamshughulikia mara moja katika masuala ya screening na kumpa huduma mara moja bila kuchelewa. Tukiweza kuziepuka hizi 3 Ds, 3 delays hizi, basi itapunguza kwa namba kubwa wazazi wetu kufariki na pili watoto kufariki. Kwa hivyo huu mpango ni mzuri, hii project ni nzuri, na sisi Wizara ya Afya tumejidhatiti kufanya kazi nao katika mpango huu, na sisi Wizara ya Afya tunahakikisha kwamba tunatanua infrastructure, miundombinu ya afya, na kuajiri wafanyakazi wa afya na kuongezea maslahi ya wafanyakazi wa afya ili tutoe huduma safi kwa wananchi wote na tuondoshe kabisa suala la vifo vya mama na mtoto. Lakini vile vile tunataka kuimarisha customer care, huduma kwa wagonjwa. Lazima wafanyakazi wetu hospitali wajue kama wananchi wetu wanapokuja katika hospitali wao ni wafalme, lazima tuwahudumie vile inavyostahili kuhudumiwa. Tusiwadharau, tusiwatukane, tusiwapuuze, tuwape huduma safi na mapenzi. Sisi wafanyakazi wa afya tukuonyeshe mapenzi kwa wagonjwa wetu. 50% ya kutibu maradhi ya wagonjwa wetu ni kuonesha mapenzi ya daktari, nasi, odali na mfanyakazi mwingine kwa mgonjwa. Na atoa nasaha sana kwa wafanyakazi wa Wizara ya Afya, customer care, customer care. Tuwe na customer care. Mgonjwa akifika tumuoneshe mahaba na mapenzi. Hapo tutakuwa tushampatia matibabu 50%, yaliyobakia ni kufanya kazi zake, tupate quality care.
Asanteni sana na nina furaha sana kuwa leo nimekuja hapa kufungua programu hii. Mradi huu ni mzuri na utasaidia nchi kwa kiwango kikubwa. Asanteni sana.